Hapa alikuwa namuuliza Chakupewa hapa swali dogo sana kwamba kinachoendelea ni vita kamili au ni nini? Kwa sababu nimeona Irani wanasema Marekani wanatengeneza mazingira ya diplomasia, lakini kimsingi wapo kwenye vita kamili. Yani wanaongea na wewe asubuhi, afu jioni wanaenda kupigia sehemu.
Afu mchana wanakiamsha.
Na nikamwona rais wa Irani Masoud Pezeshkian, yeye anasema nchi yake iko katika kile anachokiita ni vita kamili dhidi ya Marekani, huku mapigano kati ya pande hizo yakiwa yanaendelea kwenye maeneo kadhaa. Mchungu, Marekani kwenye hichi ambacho kinaendelea inatuhumiwa ama inalaumiwa kushambulia sana maeneo ya raia, maeneo ya kiraia ambayo kimsingi hata kama ingekuwa ni vita kamili hayastahili kuguswa.
Ya kiraia ndio.
Barabara, maeneo ya masuala ya afya yote yanatajwa kuguswa na kinachoendelea. Tuseme tupo Marekani na Irani imerudi kwenye vita kamili, kwa sababu mazungumzo yake nimeona jana msemaji wa Irani akiwa anasema huenda wakaingia tena kwenye usitishaji mapigano kwa siku 10.
Kusitisha.
Lakini kana najiuliza ile ya siku 60 imeishia wapi mpaka tunaingia tena kwenye 10 nyingine? Maana ile ya 60 pia sijui imeishaishaje. Alafu sasa tunaingia tena kwenye nyingine ya siku 10.
Ni kweli kabisa kwamba vita vya Mashariki ya Kati vimeingia sasa unaweza kusema kuna hatua nyingine. Na hii ni hatua mbaya kabisa kwa sababu ni hatua ambayo sasa wanashambuliana kule miundombinu ya kiraia.
Marekani wao wanasema napiga kwa sababu mmeniulia wanajeshi wangu.
Sasa ukisema kwamba Marekani wamepoteza wanajeshi watatu.
Kisasi. Watatu.
Kuna hizi kama wiki moja hivi.
Hizo ni taarifa walizotoa.
Walizotoa wao. Umesema vizuri.
Taarifa walizotoa wao.
Inawezekana kuna ongezeko kubwa ama
Kwenye vita waga lazima niseme, lazima nisisitize kwamba hizo ni taarifa ambazo muathirika kasema mwenyewe kwamba wameuawa watatu hawa.
nimepata madhara haya.
Yeye kasema.
Kwa hiyo kuna hizi wiki mbili tumeshuhudia kwamba wanajeshi watatu wamefariki kwa Marekani. Lakini tunafahamu vita imeanza, Iran wamepoteza kiongozi mkuu wa nchi yao na wamepoteza zaidi ya viongozi 60 tangu vita imeanza. Sasa Trump anasema kwamba Iran watalipa gharama kubwa sana katika wanajeshi watatu ambao kimsingi wamefariki. Lakini hoja msingi hapa ni kwamba ni vita imeingia sasa kwenye kushambulia miundombinu. Sasa unajua Mtei, ni muhimu kwanza kuelewa kitu kimoja. Nchi za Mashariki ya Kati zina shida kubwa sana ya maji kwanza.
Maji.
Ehe, maji. Wamekuwa wana mifumo. Mifumo inaitwa desalination plant. Yaani ni mifumo ya kuyachakata maji ya baharini na kuweza kuyatumia kwenye mahitaji ya kila siku ya binadamu. Sasa Marekani hii vita sasa hivi kumbuka inapigana sana maeneo ya kusini. Unaposikia kusini huko ndo maeneo sasa ya mlango bahari wa Hormuz, bandari ya Abbas, maeneo ya Oman, kuna maeneo moja inaitwa Bushehr. Hivyo ni mojawapo ya visiwa ambayo yanapatikana zaidi ya maeneo ya mlango bahari wa Hormuz. Sasa Marekani alipiga sana madaraja kuna wiki hapa. Alipiga madaraja na kambi za kijeshi nyingi. Sasa Irani nao sasa wameanza kupiga plant hizo za maji. Kuna maeneo ya kwanza ya Jordan. Sawa. Cha pili kuna katika maeneo ya UAE na Saudi Arabia. Zimekuwa zikipigwa mifumo ya maji na mifumo ya umeme. Kuna Marekani vile vile alipiga mojawapo ya kituo cha nuclear ambacho bado hakijaanza kufanya kazi, like kimekuwa kikifanya tafiti, amekipiga. Sasa unaona kabisa kwamba maeneo ya kusini na mlango bahari Hormuz imekuwa ni hoja kubwa sana kule mzozo. Lakini sasa fikiria kama wamekuwa wakishambuliana katika miundombinu ya kiraia, maana ni kwamba inaenda kupelekea shida kubwa sana, chaos kwa wananchi. Wananchi kuanzia wa Irani na wananchi kuanzia katika maeneo hizo nchi majirani. Okay, kuna mtu nimeona hoja nyingi za baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakijenga hoja kwamba hivi kwa nini sasa Marekani kwamba labda kwa nini Iran haishambulii Marekani? Yaani kwa nini sasa Marekani Iran asitoe bomu hapa akalipeleka New York?
Na jana nilimuuliza hapa
Yes, tushakubaliana ni mbali, haiwezekani.
ndio maana nikasema sawa,
Ndio maana napiga karibu kwa wale anapiga na shirikiana naye.
Mchungu, hoja ni kwamba Marekani yeye anapiga moja kwa moja Iran. Lakini Iran anakwenda kuvamia kwenye vile Anakwenda kupiga kwenye vile vituo vilivyo katika nchi zile jirani ambazo Marekani kaweka huko. Mimi nikaibua hoja hapa jana kwamba hatuoni kwamba Irani ndo anapata athari kubwa kwa sababu yeye anaingia, yani Marekani anaingia moja kwa moja katika nchi yake. Tofauti na Irani ambaye haingii nchini Marekani moja kwa moja.
Ni kweli. Kwanza unajua Marekani duniani ana kambi zaidi ya 700 Dunia nzima.
Dunia nzima.
Na hizi kambi kazi yake ni kama ni kuwaforce watu fulani au kutishia na kulinda maslahi ya mataifa yake. Sasa hoja kubwa hapa ni kwamba Irani anasema hayupo vitani dhidi ya Jordan wala Kuwait wala Saudi Arabia.
wala Kuwait,
Yupo vitani dhidi Ya Marekani.
ya Marekani.
Sasa Marekani yeye anatumia mifumo gani kuweza kumshambulia Iran? Kwa sababu Iran hashambuliwi kutokea New York au Texas, anashambuliwa kutokea Saudi Arabia, kutokea UAE, kutokea Qatar. Kwa sababu anachokifanya ni kujaribu kuzipiga kambi za Marekani ambazo zipo katika hizo nchi. Sasa kwa sababu kumbuka hizi nchi ndio wanashirikiana na Marekani. Sasa tunaweza vipi kuhakikisha kwamba kumtaka viongozi wa hizi nchi kumwambia Bwana Trump hii vita achana nayo? Kwanza ni kupiga sasa miundombinu. Unapopiga miundombinu kwa mfano ya mifumo ya maji, maana unawafanya watu wa Saudi Arabia au watu wa Jordan Wakose huduma.
wakose huduma. Maana watakuchukia wewe ambaye ndo
watakuchukia ambaye ni kiongozi. Unapopiga kwa mfano kambi, nimeona jana imepigwa kambi moja ya UAE na Jordan, tazama.
Jordan
Maana ni kwamba ni kupiga maslahi ya Marekani kuna maeneo Mashariki ya Kati. Lakini lazima tufahamu Marekani na Irani wapo kwenye vita kwa kipindi kirefu. Yaani tangu mapinduzi yalifanyika mwaka 79 Marekani wamekuwa kwenye vita dhidi ya Iran. Shida ni kwamba ilikuwa inaulizwa sasa, okay, sasa huu ni wakati sahihi wa vita. Lakini hebu fikiria, Wahuthi wanatishia sasa hivi kuufunga mlango bahari wa Bab el Mandeb. Bahari ya Shamu inapounganika na bahari ya Hindi. Maana ni kwamba sasa tuna shida sasa hivi ya mlango bahari wa Hormuz. Mafuta yamekuwa yakipanda kila muda. Mlango bahari wa Hormuz unapitisha 21% ya mafuta. Bab el Mandeb 12%. Maana vile vile kama vita hii isipoingia kwenye ceasefire nyingine, inawezekana tukaingia kwenye mzozo mkubwa wa mafuta, kwa sababu kumbuka hii ni milango bahari ambayo imekuwa ina umuhimu mkubwa zaidi. Kwa sababu 12%, 20%. Maana ni kwamba ni kama 35% ambayo dunia imekuwa ikipitia pale.
35,
Sasa Iran wanasema kwamba mtu yote ambaye atapita kwenye mlango bahari wa Hormuz anatakiwa atoe taarifa. Yaani kama hujatoa taarifa, meli yako itapigwa na itazamishwa.
Jana nimeona mbili zimepigwa.
Zimepigwa. Sasa unajiuliza sasa kama nao Wahuthi nao sasa hivi wametishia dhidi ya Saudi Arabia. Na hebu angalia mkakati wa vita Bwana Mtei. Una Irani ambao Irani kijiografia na kiuchumi uwezo kufananisha na Marekani. Lakini amekaa kwenye eneo ambalo linampa turufu kuliko mwingine. Kwa maana ni kwamba utasababisha shida mafuta, gharama ya vita kuweza kuwa kubwa. Alafu cha pili utasababisha chaos kwenye majirani zako, ili sasa kuwataka wa viongozi hao wafalme, si mawaziri wakuu waweze kuwa sehemu ya kuwataka kupeleka mashindikizo. Jana Marco Rubio anasema kwamba kuna room ya mazungumzo. Yaani katikati ya mapambano kuna room ya mazungumzo.
Inaweza kufanyika
Lakini fikiria kuna hoja msingi kwamba kwa nini Marekani imekuwa ikitumia hizi nchi. Hizi nchi ndio nchi ambazo zilisaini kinachoitwa Abraham Accord. Yaani si Saudia, UAE, si Oman, hii sana Abraham Accord. Mkakati wa kunormalize uhusiano kati ya Marekani pamoja uhusiano kati ya Israeli pamoja na Marekani. Lakini vile vile hii hoja ya Irani kuzipiga hizi nchi karibia 7 si nchi 8. Nao ni fundisho. Kwa sababu unajua watu ambao wanaweza kupigana na nchi karibia 8 na taifa kama la Marekani, hizo akili zao zitakuwa zinachaji zaidi. Yani unajua mafanikio ya taifa yanajengwa na watu wao na elimu yao, namna ambavyo wanavyofikiri. Maana vile vile sasa imetuonyesha vile kuna hii vita hawa wa Iran ni watu ambao wamekuwa wanajua siri za damu. Lakini Wairani wao wanasemaje sasa kuhusu hii vita? Moja, unasema kwamba wao wanajilinda. Yaani Iran anasema wao wanajilinda. Wapo vitani kwa sababu wanajilinda. Lakini la pili, Ni kulinda uhuru wao, utaifa wao na kulinda sehemu yao ya kijiografia. Kwa hiyo ukitazama kwa kweli, hii vita inawezekana ikawa vita ndefu kama ya Ukraine au vita ya Gaza. Lakini sasa vile vile kuna hofu kwamba huo uchumi wa Iran ambao umejengwa kwa kipindi kirefu, kwa sababu nafahamu vita mara nyingi imekuwa ikiharibu uchumi na imekuwa ikipelekea maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa hatua ambayo sasa hivi ilipo, lakini turufu nyingine ya Irani, ukiacha mlango bahari wa Hormuz, wapo karibu kijiografia, lakini kuna mifumo ya internet imepita katika Bab el Mandeb na mlango bahari wa Hormuz. Kwa vile vile wana turufu ya kutaka kuikata hii mifumo ili mwisho wa siku kuweza kuharibu mifumo yote ya kibenki na taasisi za kimataifa.
Haya bana, kwa nini jeshi la Irani hawapigi vizuizi vya Marekani vilivyozingira pale Hormuz na bandari nyingine? Ameuliza ndugu yangu anaitwa Sultani. Anauliza pia Exaudi, vipi mchungu perfume alikuletea au alisahau? Mbona umejibu haraka haraka? Usiache mimi nijibu.
Yaani kwa nini Kwa nini asingeacha wewe ujibu?
Usiache mimi nijibu? Mchambuzi wa kimataifa wa Supa Breakfast na upenda sana kaka Mchungu, asante sana. Anaitwa Alex Sondo kutoka Iringa Pawaga. Na mwingine aliandika anasema kaka Exaudi, Mchungu, habari za asubuhi huko Kilimanjaro, tumeamka kwa safi na baridi. Haya, asante. Sisi tutarudi hapa kwa ajili ya kutazama mengine mengi yaliyojiri, ikiwemo pia yale yaliyoandikwa kwenye magazeti kupitia wino mzito. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966.
Yani brother kibao amo mle ndani, FA Sugu, nyinyi hapo ni kama mmekosoa ile ngoma, mmeona kama hawajaua wala ni.